Kuhusu project zako za vipindi ambavyo ulikuwa unaviandaa vya comedy na ambavyo ulikuwa unasema vitaonyeshwa, ilikuwa ni MTV.
Mwanangu, hii picha nzuri. Nani alikuwa anapiga picha? Kuna mtu alikuwa anapiga picha. Hii picha nzuri mwanangu, umeiona? Ehe.
Vipindi mpaka sasa hivi maandalizi yakoje na vitaanza kuruka lini sasa? Vile ambavyo uliviahidi vya comedy na ambavyo uliviahidi vitaonyeshwa MTV.
Vipindi vipi ambavyo nimekwambia? Okay. Kwa sasa hivi projects nyingi ambazo tunakaribia kuzifanya, nyingi tunazizima kidogo kwa sababu ya Ramadhan. Tunatulia kidogo, najua kuweza kufanya ibada na vitu kama hivyo. Tukishamaliza hapo ndio tunaweza tukaanza. Sasa project tunategemea kwamba tunaweza tukaanza kufanya, siwezi nikasema airing, tunaweza tukafanya lini, lakini kuanza kushoot na ni projects nzima zote ambazo tunatakiwa tunaweza kufanya shooting. Nadhani tunaweza tukaanza kuanzia mwezi wa 7 probably mwishoni. Sasa tukawa tumeshaanza kufanya vitu kwa sababu kuna a lot of contracts ambazo tunazisign sasa hivi, deals nyingi ambazo tunaanza kuzisign, kuanza kuingia, unajua, partnership na a lot of companies kwa muda huu. Ndio vitu ambavyo tunaweza kuconsign kwa sababu kuna habari, kuna kama a few ambassadorships ambazo nimeweza kuziland sasa hivi, bado nitakuja kuzitangaza. Hizo sijaweza kuzitangaza, kwa nataka nizipangie everything ije kaa kwenye, because I have big things ambazo zinakuja, lakini it just needs the right timing. Kwa projects zinakuja, lakini tunaweza kusema ndani mwisho wa mwezi wa 7 tutakuwa ndo tumeshaanza kuzifanya hizo projects zetu.
Okay. Idris, una muonekano wa kuwa mwigizaji pia kwenye tasnia ya filamu moja kwa moja na tofauti.
Ndo lengo, ndo lengo, ndo lengo.
Mipango ikoje?
Hollywood. Hiyo ndo target yangu kubwa.
Okay, so
Mimi sasa hivi hata nikisema mkaambia niende Idris niende ka act nimekufa Hollywood fresh.
okay.
Twende. Ila kasema tu kwenda ku act punga Hollywood.
Mbona ni scene nzuri sana hiyo?
Hapo tutakosana, hapana. Do hivyo nasema Tanzania watanielewaje?
Okay.
Sijui lakini hapana. Sidhani kama hiyo inanifaa.
Okay. Kitu kingine nataka nikuulize, hivi karibuni Wema kuna interview alifanyaga, ilikuwa ni Mtanzania kama sikosei, akazungumza kwamba nywele zake au gharama nywele zake ni 1,200,000 kwa wiki moja. Kwa maana kwa mwezi mmoja anatumia milioni 4.
Sawa. Wataka kuonyesha kama mimi nagharamia hiyo swala au sigharamii?
Unagharamia vipi hiyo hali kwamba,
Sasa hiyo itakuwa siri yetu hiyo. Mimi sina haja ya kuongea saa yoyote kuhusiana na hiyo.
lakini hiyo hali unaionaje kwa gharama kama hizo? Watu walikuwa wanahofia, si ndio maana labda ameishiwa si nini nini.
Kwa level yake nafaa.
Pale pake na deserve.
Kwa level yake nafaa. Kila mtu na level yake. Umeshaona? Kipindi wakati huo sidhani kama nguo unazozinunua sasa hivi ni nguo ambazo ulikuwa unanunua kipindi kile. Kipindi kile huwezi kukubali kununua nguo ya shilingi 10,000, 15,000, 20,000.
Yeah.
Lakini sasa hivi unanunua nguo hadi ya 100,000.
Okay. Yeah.
Lakini kipindi kile ulikuwa ukiambiwa nguo 1500 unaweza ukapigana.
All right.
Kwa hiyo ni jinsi unavyobadilika kimaisha, basi na ile level yako inabadilika. Kwa hiyo inamaanisha jinsi unavyozidi kupata vitu vyenye gharama ya juu, basi na wewe uwezo wako kufanya kazi inabidi ufike katika level hiyo. Kwa hiyo I believe anafanya kazi kuweza kufikia katika level hizo.
Okay.
Kwa hiyo obvious.
Okay, so pia kuna vitu kama hivi vinatokeaga kwenye social network, tunaona mtu anaandika kitu kibaya labda kuhusu Wema, afu una tweet kama masera masera fulani, unawezaje kujiswitch ukakichukulia vitu labda watu wanasema ah, sijui ata react vipi, lakini una react kimasera masera. Hii hali unaichukuliaga vipi yani kwa upande wako vitu kama hivi?
Watu wametoka katika different different backgrounds. Umeshanipata? Mimi na kitu changu kwamba mimi I have my own mood. Umeshaona? I'm a very positive person. Mimi ni very positive. Yaani unaweza ukaja sasa hivi ukanitukana vibaya mnafu nikashangaa na kucheka tu. Umeshaona? Kwa sababu najijua kama kuna kitu ambacho unaweza ukaniambia mimi ni cha kweli, basi I will take it positive. Kama kuna criticism unahitaji kuniambia, na mtu mwenye akili yake timamu anaweza akaja akakutukana. Umeshanipata? Mtu mwenye akili yake timamu atakuja kukuambia criticism. Naweza nikaja nikakwambia sasa hivi, mwanangu, umevaa shati labda la mistari mistari, kulingana labda na mahadhi ya kitu fulani na fulani, hutaki kufanya kitu kama hicho. Lakini siwezi nikakwambia mwanangu, umevaa shati kama hilo la kike. Umeshanipata? Wewe akili yako sio nzima.
Yeah.
Umeshanipata? Kwa jinsi unavyokuja, mimi siwezi nikaja hivyo hivyo. Mimi siwezi nikakupa blood for blood.
Okay.
Ukija na maji mimi nakupa moto, ukija na moto naweza nikakupa maji. It's just I want to treat you the way I want to treat you. Sina haja ya kupanic kwa sababu haileti chochote. I'm a positive person.
Okay.
Yeah. Tumemaliza?
Thanks bro. Yeah, nadhani sina jingine. Basi nyimbo zako.